Vyombo vya ulinzi na usalama vya wilaya ya Magu mkoani Mwanza vinamshikilia mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ijinga Mbadili Juma Masengo kwa tuhuma za kumpa ujauzito mwanafunzi wa darasa la 6 wa shule ya msingi mwenye umri wa miaka 15. Mwanahabari wetu Husna Mlanzi na taarifa zaidi.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndoto za binti huyu mdogo wa darasa la sita mwenye umri wa miaka 15 zinaingia dosari baada ya kupata ujauzito unaodai kupewa na mtu aliyepewa dhamana na serikali.
Aliyenifanyia mimba ni Badili Juma Masengo. Kwa vile mimi alikuwa ananitongoza, nilikuwa namkataa, ananifuatilia ananifuatilia. Kwa vile mama aliondoka, alienda kwenye kilio, ndio akaja nyumbani kwetu kuuliza wadogo zangu hivi, tuna mama yupo? Akasema hivi hayupo. Ameenda wapi? Amesafiri. Usiku tulipomaliza kula, kaja nyumbani kaniuliza hivi, hivi mama yako yupo? Nikamwambia hayupo. Ameenda wapi? Sijui. Kaondoka. Ilipofika usiku saa 6 akaja nyumbani, akasema hivi, wadogo zako nimewauliza, wakasema hivi mama yako amesafiri, twende sasa.
Ili kukomesha tabia hizo kwa wengine, mkuu wa wilaya Magu Salum Kali amevielekeza vyombo vya dola kumfikisha mahakamani mtuhumiwa huyo ili sheria zichukue mkondo wake.
Mimi naelekeza leo kama mkuu wa wilaya ya Magu, na ninaamini na sina shaka na hakimu wangu wa wilaya na timu yake, na sina shaka na maaskari wanaoongozwa na OCD. Sitaki kuamini kwamba rushwa itatembea, kwa sababu sitakubali. Katika hili ushahidi uko wazi, tunataka sheria ifuate mkondo wake.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule aliyokuwa akisoma binti huyo, Mwalimu Ncheyeki Julius, na mwalimu wa malezi na unasihi Teresia Magata wanaelezea tukio hilo.
Anapopata ujauzito anasimama masomo. Kwa hiyo taratibu tutakazozifuata, tutaita kamati ya shule, tutafanya kikao na ajenda kubwa itakuwa ni tatizo la mimba. Kwa maana hiyo itabidi tumsimamishe masomo kutokana na ile swala la mimba.
Mnamo tarehe 6 ya mwezi huu wa 11 nilichukua idadi ya wanafunzi 10 kawapeleka kwenye zahanati pale Ijinga kwa ajili ya kupima ujauzito. Kwa bahati mbaya mwanafunzi alibainika kukutwa ana ujauzito wa makisio kama ya miezi 2 hivi.
Nikiripoti kutoka Magu mkoani Mwanza, mimi ni Husna Mlanzi wa ITV.